Watukufu wa Islam, huwezi kujua thamani ya misimu ya kheri mpaka uikose. Nani atakufungia wewe wakati tumeshakutia katika tumbo la ardhi? Nani atakuletea mema ya ibada ya sala wakati ulikuwa unapuuza? Ibn Rajab al-Hanbali ana maneno ya ajabu anayasema. Anasema kwenye kitabu chake Lataif wal Ma'arif, kullu shajaratin la tuthmiru fi awani al-ithmar, kila mti ambao kwenye kipindi cha matunda hauzalishi. Mtu ana mwembe wake, imefikia kipindi cha uzae maembe, msimu wapita mtupu, msimu mwingine unakuja hauzalishi. Mwenye mwembe mara nyingi huu mti anaukata, kauchoma, akatengeza mkaa, akasema huu ni mfano wa mwanadamu anayepitiwa na vipindi vya kheri, akapitiwa na misimu ya kheri. Mwenyezi Mungu anakuletea vipindi maalum, mwaka unapita hakuna tofauti, matunda hakuna, hakuna faida. Mwaka unakuja hakuna faida. Wewe unastahiki kama vile mti katwe vigogo, alafu ufanywe moto, uchomwe moto, ufanywe mkaa. Haya ni maneno ya Ibn Rajab rahimahullah. Kafananisha miti na binadamu. Mti wowote usiozalisha kwenye kipindi cha msimu wa kuzaa matunda ni mfano mwanadamu ambaye anapitiwa na misimu ya kheri alafu asiitumie vizuri. Watukufu wa Islam, kimalizia khutba, tadhakkar aljaiza, jikumbushe zawadi. Mimi mara nyingi nafananisha na wanaoingia kwenye mbio za magari, mbio za mapikipiki, kila akikumbukia zawadi huwa anaongeza spidi. Kumbuka zawadi ya pumzi zako za muda mfupi. Siku zinakauka, siku zinaisha, wajua ninakwenda kupumzika. Tadhakkar aljaiza, bali zawadi ya Allah ambayo ni janna iweke kwenye macho yako. Kila mughriyat zikiwa zinakuwa mbele yako, basi tadhakkar aljaiza. Na hii ndio ilikuwa ni desturi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anazungumziwa Atau Sulami rahimahullah, siku amaliza pumzi zake za mwisho, ambua ma hadha alhuzni ya Ata. Atau Sulami, una huzuni za nini wewe? Asema waihak waihak, almautu fi unuqi walqabru baiti wa fi alqiyamati mawqifi wa ala jisri jahannama tariqi wala adri ma yusnau bi. Waihak, mauti nayaona kwenye shingo yangu na kabri nyumba yangu, alafu nitakwenda kusimamishwa mbele ya Allah, alafu kwenye jisri ya jahannam ambayo ndio nitakayopita, kisha wanaambia ma hadha alhuzn, na sijui nitafanywa nini. Usidanganywe na pumzi. Pumzi umepewa, hujui una kiasi gani zimebaki, na zinaisha wakati mwingine mchana, zinaweza zikaisha usiku, zinaweza zikawa zimeisha. Madaktari mabingwa wamekusanyika, lakini hawezi kukusaidia kitu. Pumzi, pumzi ndio unaletea. Kama mimi nitaweza kuishi, nitafunga mwaka ujao. Inawezekana huu mwaka wako wa mwisho. Na mara nyingi ukifanya kwamba huu ni mwaka wa mwisho, tamaa yangu, maisha yako yatabadilika. Badilisha maisha yako. Imekuja katika aya, Allah anamwambia mtume wake, wala ta'jal alaihim, usiwafanyie haraka, innama na'uddu lahum adda, tunawahesabia sisi. Kuwahesabia huhesabiwi siku, unahesabiwa pumzi, mapigo. Na'uddu lahum adda, tunawahesabia kuwahesabia. Pumzi zako nafananisha na umeme wa luku, kila ikipiga hivi inaisha, kila ikipiga inaisha. Na wallahi ndani ya mimbari hii inawezekana kuna kiumbe hatopata Ramadhani, inawezekana ni hutuba yake ya mwisho. Beba huu mzigo, fanya ni wewe uanze kubadilika. Wallahi inawezekana hii hutuba ni hutuba yako ya mwisho. Inawezekana hutopata Ramadhani nyingine wala Ijumaa nyingine.
Malizie khutba. Alikwenda kutwa mzee babu wa miaka 60, akaulizwa na Fudhail bin Iyad, kama atata alaika, una miaka mingapi? Asa mimi na miaka 60. Akamwambia miaka 60 tangu umezaliwa uelekea kwa Mwenyezi Mungu, miaka 60, miaka 60. Yushiku an tabla, ushakaribia kufika, umekata masafa ya mbali, baki sehemu ndogo tu ufike kwa Mungu. Miaka 60 tangu ulipozaliwa uko ndani ya safari unaelekea kwa Allah, ushakaribia kufika. Akazinduka akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akamwambia taarifu maana hadhihi alaya, unajua maana ya aya uliyoisoma? Akamwambia hapana. Akamwambia alima annahu abdun lillah, atakayejua kwamba yeye ni mtumwa wa Allah, faliya'lamu annahu mawqufun, ajue kuna siku atasimamishwa. Waman alima annahu mawqufun, atakayejua kwamba atasimamishwa, faliya'lamu annahu mas'ulun, ajue ataulizwa kila kitu katika maisha yake. Waman alima annahu mas'ulun falyu'id likulli su'alin jawaba, atakayejua ataulizwa aandae kila sali jawabu kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, makama khutba, pumzi za tudanganya vile ukilala ukiamka, hata umwambia mwenzako tutakutana kesho bila kumwambia inshallah, waona kama mazoea. Kuna wangapi wamelala kalala kabisa chini ya umri wako, na tunakokwenda tutachukua umri mkubwa kuliko hapa. Ili ni zoezi, zamu yako haiko mbali.